Baadhi ya watu maarufu wameonyesha kuguswa na msiba huu wa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Katika upande wa Twitter, Rais John Pombe Magufuli ameandika kwamba nimesikitishwa na kifo cha mzee wetu Benjamin Mkapa, rais mstaafu awamu ya tatu. Nitamkumbuka kwa mapenzi yake makubwa kwa taifa, ucha Mungu, uchapakazi na utendaji wake katika kujenga uchumi. Hakika taifa limepoteza nguzo imara. Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Amina. Lakini bado tukiwa upande wa Twitter, baba wa vijana ameandika kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu, yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Ayubu 14 sura ya kwanza mlango wa pili. Mr. Ben naye ameandika kwamba wapenzi na mashabiki wa soka nchini hawatomsahau mzee Mkapa kwa ujenzi wa uwanja huu wa kisasa na mkubwa wa taifa. Mwamba umeanguka, pumzika mzee Ben Mkapa. Tukija katika upande wa Instagram, tunakuta Mheshimiwa Al Happy ameandika kwamba na kulilia mzee wangu, mwalimu wangu, mlezi wangu wa kiuongozi, baba na rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa. Nilikutembelea nyumbani kwako mwezi uliopita, tukala chakula na familia, tukacheka na kuzungumza mengi. Daima nitazienzi na saa zako kwangu. Pumzika kwa amani, my mentor. Lakini msanii Shamsa Ford naye ameandika kwamba Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho yako dadi. Wanaharakati wa wanawake naye Yoice Temwa kwa mbali ameandika kwamba RIP former President Benjamin Mkapa. Ben. Steven Nyerere ameandika kwamba daima wewe ni shujaa kwangu, taifa litakukumbuka mazuri yako leo na kesho. Mheshimiwa Hamis Kigwangalla hakuwa mbali, naye ameandika kwamba nimepokea taarifa za msiba wa mzee Benjamin William Mkapa, rais wa Tanzania mwaka 1995 hadi mwaka 2005. Kwa masikitiko makubwa sana natuma salamu zangu za pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki na Watanzania wenzangu. Pumzika kwa amani baba yetu. Mfanyabiashara mkubwa Tanzania anayejulikana kwa jina la Mo naye ameandika kwamba bado ni ngumu kukubali kwamba mzee Mkapa hatunaye tena. Pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania kwa ujumla kwa msiba huu mzito. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi. Tangulia baba, nasi tunakuja. Naye Mheshimiwa Jokate Mwegelo ameandika kwamba nimepokea taarifa za kifo cha mzee wetu rais ya awamu ya tatu ndugu Benjamin William Mkapa kwa masikitiko makubwa. Salamu zangu za pole ziende kwa Watanzania wote. Mzee Mkapa alikuwa ni baba, mwalimu, mlezi na wengi tulimtazama kama kioo. Binafsi nimejifunza mengi kupitia uongozi wake na maisha yake kwa ujumla. Tunashukuru kwa kutuacha na kitabu cha maisha yako kitakachobaki kama kumbukumbu na sehemu ya sisi kujifunza na vizazi vijavyo. Pumzika kwa amani mzee wetu. Amina. Kwa hakika Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.